Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaani Waislamu, tunaendelea na maswali na majibu, na leo swali la kwanza linasema, ikiwa marehemu kaacha mali lakini hakuacha mke wala watoto, ina maana hajawahi kuoa. Je, hizi mali zake ni mrathi wake ni nani? Ameacha mama na ndugu zake. Sijui kama kaacha mama na ndugu zake au kuna wengine. Je, hakuna babu, hakuna ami, na hawa ndugu walioacha ni wanawake tu? Je, wanawake na wanaume? Yote lazima yajulikane kwanza. Ikiwa hawa ndugu zake ni wanawake na wanaume, basi warithi ni hao tu, ndugu zake na mama yao, basi na mama yake tarithi. Ikiwa kaacha ndugu zake wanawake na wanaume na kaacha mama, basi wao ndio warithi, ikiwa hakuna babu. Tumefahamiana eh? Ikiwa babu yupo tena, hapo kuna khilafu katika madhehebu. Katika madhehebu ya Ibadhi, babu akiwepo na kwa ndugu hawarithi. Katika Sunni wao ndugu pia ana share na babu, unarithi vile vile, ndugu na babu wanarithi pamoja. Na kauli zote mbili zimepokewa kutoka masahaba, kwa sababu ni masala ambayo kwamba haikutaja katika Qur'ani wala katika hadithi, na kwa hivyo zilitokea rai za masahaba tu, wengine wakaona hivi, wengine wakaona hivi. Kwa hivyo utatazama, lakini kama kwamba ikiwa babu hakuna na ndugu hawa ni wanawake na wanaume, basi watarithi wao tu pamoja na mama na ndugu zake. La, ikiwa hawa ndugu hakuacha babu, lakini hawa ndugu ni wanaume, ni wanawake watupu, na mama kaacha na ami, kwa mfano ami au mtoto wa ami mwanamme, basi watarithi wote hao. Yani kwa mfano kafa akaacha mama yake na ndugu zake wanawake na ami yake, basi ami naye itakachobakia na rithi ami, wanarithi wale mafungu yao, kitakachobakia na rithi ami. Mfahamiana eh? Au kaacha mtoto wa ami mwanamme au mjukuu wa ami mwanamme aliyezaliwa na mtoto wake mwanamme, kama hivyo inategemea. Kwa hivyo inategemea duniani kaacha nani mrithi, inategemea duniani kuna nani. Lakini ikiwa wapo hawa tu, hakuna mwingine yote katika watu wake, basi itakuwa warithi ni hawa tena. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.